Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Assalamu alaikum. Waheshimiwa waandishi wa habari, leo tena Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tumekuja na neno la kusema kwa kuzingatia kadhia mbalimbali ambazo zinaendelea sasa nchini. Tumeshuhudia mauaji mbalimbali na wengine wakidaiwa kutekwa, ukatili wa kijinsia, ukatili ambao tumeshuhudia pia hata wazazi wakiwafanyia watoto wao wadogo mpaka kufa. Ni matendo yasiyompendeza Mungu. Lakini hata hivi karibuni tendo ambalo au tukio ambalo lililotokea la mauaji la Mohamed Ali ALBUHRI kule Tanga, amezikwa Tanga, lakini tukio lilitokea hapa Dar es Salaam. Kwa kweli limetikisa miji yetu na ni tukio ambalo lina machukizo mbele ya Mwenyezi Mungu, na kwa hakika si tendo zuri, ni tendo baya ambalo kila mpenda haki na amani hawezi kufurahishwa na matendo ya namna hii. Sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa ujumla wake tunalaani jambo hili. Si jambo jema na linachafua taswira ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba tumefarijika sana na kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama ambaye ameingia katika jambo hili, kuliingilia kati na kutaka vyombo vya sheria vichukue hatua. Hili ni jambo jema na ni jambo la faraja sana. Mama kama mlezi, kama ndiye kiongozi wa mkuu wa nchi, anapoona mambo yanakwenda ndivyo sivyo, kuingilia ni haki yake. Na maneno ya mama ni maneno ya msingi sana, kwamba kila tukio linapotokea ni lazima hatua zichukuliwe, kwamba mamlaka au tume itakayoundwa kufuatilia mambo haya itende haki, isimamie kwa uadilifu kabisa, na wanaohusika wachukulie hatua. Hili ni jambo la msingi sana. Lakini kama tunavyotambua siku zote kwamba nchi yetu ina sheria. Ina sheria, ina kanuni, ina taratibu ambazo tumejiwekea sisi wenyewe. Ni vizuri pia tukaziheshimu sheria hizo na taratibu hizo. Kwa hiyo tume itakayoundwa au kamati itakayoundwa kuchunguza mauaji haya na yote yanayoendelea nchini, kwa hakika inawezekana kuna watu wanataka kutuchafulia taswira ya nchi yetu. Inawezekana kabisa kwa sababu zao walizo nazo. Sisi kama Watanzania tusikubali. Ambao wanataka kumchafulia Mheshimiwa Rais tusikubali, ambao wanataka kuichafua nchi kwa ujumla wake tusikubali. Lakini mauaji haya yanayoendelea kwa kweli hayakubaliki na ni lazima yalaaniwe. Kila mpenda amani ni lazima ayalaani kwa sababu ni mambo ambayo hayakubaliki. Na sisi kama Watanzania pia tuendelee kuwa na imani na vyombo vyetu ambavyo tulivyo navyo, lakini vyombo hivyo pia tunavitaka navyo visimamie haki na uadilifu, kwa sababu wakufurahishwa na wakupendezeshwa na wakuridhishwa hasa ni Mwenyezi Mungu. Sisi sote tunapita katika maisha haya, lakini tutaulizwa mbele ya Mola wetu juu ya nafasi tulizonazo, juu ya namna gani tulisimamia haki na uadilifu katika ulimwengu huu. Tutakuja kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja aone kwamba tuko katika dunia ambayo tunapita, ni vizuri tukawa waadilifu katika matendo yetu ya kila siku na tukawa ni watu ambao wasikivu wa kutii mamlaka na kusimamia taratibu na sheria ambazo tulizo nazo. Kwa hiyo yote yanayoendelea katika nchi yetu, mabaya na yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania hatukubaliani nayo na tunayalaani kwa nguvu zote. Na ningewaomba sana viongozi wenzangu wa dini kwamba tuendelee kulaani matukio ambayo yasiyofaa, lakini pia upande wa pili tukubali kwamba tuna mamlaka, tuna taratibu, tuna sheria ambazo ni zetu, pia ni vizuri nazo tukaziangalia, ili haya yote kwa sambamba, haya yote yaende sambamba ili kuhakikisha kwamba nchi yetu itaendelea kubaki salama. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.